Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni. Katika mwaka wa fedha 22/23, serikali iliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 9.21 kwa ajili ya ukamilishaji wa mabweni 461. Kati ya hayo mabweni 28 ni kwa ajili ya shule za msingi zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa mabweni ili kuunga jitihada zilizofanywa na wananchi za kujiletea maendeleo. Serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya mabweni kila mwaka kadri ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali inajenga shule mpya katika kila halmashauri hapa nchini. Kule kwa Mheshimiwa Getere pia amepata zaidi ya milioni 580 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Na tutazidi kutafuta fedha kwa sababu serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele cha kuhakikisha kata zote ambazo hazina sekondari zinajengewa sekondari mpya. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge avute subra, tutapomaliza ujenzi wa hii shule ya milioni 580 ambayo iko jimboni kwake, tutaendelea kutafuta fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari katika kata ambazo amezitaja.
Mheshimiwa Shali.